Mimi naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata Ngarenaro. Ni kweli nimesikia kwamba kuna mjadala mkubwa sana. Mbunge mmoja ameleta hoja kwamba waongezewe posho wanapokuwa kwenye vikao kule. Binafsi nadhani kama unavyofahamu, niliwahi kuongea kuhusu posho za madiwani kwamba mshahara wa diwani wa mwezi ni sawasawa na posho ya mbunge kwa siku. La kwanza. La pili, wenye viti wetu wa mitaa, wenye viti wetu wa vijiji vyote hawalipwi posho yote na serikali, lakini watu hao wanafanya kazi kubwa sana masaa 24. Wenye viti wa mitaa ni wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye vijiji vyao na mitaa, wanafanya kazi usiku na mchana kupambana na wananchi. Pia madiwani wetu kama wanafahamu kwamba wanafanya kazi kubwa, lakini ukilinganisha kile wanachokipata ni kidogo sana. Kwa hiyo nashauri kwamba waheshimiwa wabunge, kwa posho wanazozipata na mshahara wao kwa mwezi, kwangu mimi si sahihi kabisa kuona wabunge wanadai tena kuongezewa posho, isipokuwa ningewapongeza pale ambapo wangewatetea wenye viti wa vijiji, wangewatetea wenye viti wa mitaa na waheshimiwa madiwani ambao posho zao ni ndogo ukilinganisha na shughuli wanazozifanya. Kwa hiyo niombe sana waheshimiwa wabunge, niwashauri kwamba wasio binafsi, wakumbuke na wanaowasaidia wanapokuwa bungeni kule, kwa maana madiwani, lakini pia kwa maana wenye viti wa vijiji na wenye viti wa mitaa. Hao wote wana changamoto kubwa ambazo ukizilinganisha na changamoto wanazosema wabunge, kwa kweli ni jambo ambalo la kusikitisha. Mimi niombe sana waheshimiwa wabunge wetu kwa dhati kabisa, kwanza waridhike wanachokipata, lakini pia watetee wanaowasaidia, wasiwasahau wanaowasaidia. Mimi huo ushauri wangu ndo naotoa. Ndio maana nilisema kwamba tunapoangalia uchumi wa nchi yetu, kiongozi wote ambaye anayejitetea yeye mwenyewe bila kuangalia na wengine, bila kujali, mimi nadhani anakosa sifa kwa viongozi. Uchumi wa nchi yetu, hata madiwani sio kwamba labda hataki kulipwa, lakini nadhani unaangalia pia kipato cha nchi kikoje, mwenye viti wa mitaa kipato cha nchi kikoje. Sasa nikasema isikafika wabunge wetu ambao kwa sababu wana mamlaka wa kufanya maamuzi wakajiongezea wakasahau watu wengine. Sasa kwao haitoshi, lakini kwa majukumu yapi wanayofanya? Je, majukumu wanayofanya na madiwani wetu na wenye viti wa mitaa, majukumu yao yakoje na kipato chao kikoje? Kwa kama watetezi na wasemaji wa nchi, niwaombe sana warizike wanachokipata, isipokuwa watetee madiwani na wenye viti wa vijiji na mitaa ambao kwa kweli kwa hali halisi hali yao ni mbaya mno na wanafanya shughuli kubwa kuliko hata wabunge ambao leo wako bungeni. Just imagine wamekaa sasa zaidi ya miezi mitatu hawapo kwenye majimbo yao. Diwani na wenye viti wa kijiji ndio wanapambana na hali hiyo, lakini wanacholipwa ukiangalia hakipo hata kidogo. Na ndio maana kwenye local government usimamizi wa shughuli za serikali unakuwa ni mdogo sana. Mbunge participation yake kwenye jimbo, akija kwenye anafanya ziara yake, lakini diwani kila siku anashughulika na kero za wananchi kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu, na ni kimbilio la wengi. Sasa leo we mbunge unasema uongezewe posho, wakati huwasemei hata ambao wanataabika kwa muda mrefu ndani ya nchi hii, ambao ni wabunge wa madiwani na wenye viti wa vijiji. Kwa ushauri wangu ni kwamba niwaombe sana waheshimiwa wabunge, hebu wajikite, waishauri serikali kwamba waangalie viongozi wa level ya chini, kwa maana wenye viti wa vijiji na mitaa na madiwani, na naamini watasukuma zaidi maendeleo kuliko hali ilivyokuwa sasa hivi.
Lakini leo hii anakuja huyu mbunge anasema analipwa milioni 3 na pointi kadhaa. Sasa tunakuja kujiuliza kwamba hawa wabunge wanachokificha kwa wananchi hasa ni kipi? Huyu aliyesema milioni 11 alitishiwa na wenzake na kupewa maonyo, na hata kesho ukimuuliza na ukimuhoji, hata ukimtafuta hawezi kukubali kwamba analipwa milioni 11, japo siku ya kwanza aliongea na wananchi wake kabla hajalizoea bunge. Kwa hiyo kumekuwa kuna usiri mkubwa sana wa fedha ambazo wanalipwa hawa wabunge, na kwa kiasi kikubwa sisi tutasimamia ile ambayo ilizungumzwa hadharani, hiyo ya milioni 11. Milioni 11 kwa aina ya maisha ambayo wanaishi wabunge wetu inatosha kabisa, kwa sababu wanadai wanakutana na wananchi na wanawasaidia, lakini tujiulize ni wabunge wangapi ambao wanakutana na wananchi na wanawasaidia? Lakini pia kumsaidia mtu sio sheria na sio lazima, sio shurti. Kwa hiyo kama mshahara haukutoshi, Na moja kati ya majukumu ambayo unasema unayo ni ya kuwasaidia watu. Watu watakuaminije? Kwa sababu maisha ambayo tunawaona waheshimiwa wetu wanaishi hayana uhalisia wa hicho kusema wanawasaidia watu. Kwa hii mimi naitafsiri kama ni ile ya hali ya binadamu kutoridhika na kile anachokipata. Leo hii hata ungempa milioni 10 angekuambia bado haitoshi. Anakuambia kwamba Maganga, kwamba mabunge mengine wanalipwa kwa dola na wao wangelipwa kwa dola. Tafsiri yake ni nini? Tunaiheshimisha sasa fedha ambayo ni dola, tunaipa thamani kuliko pesa yetu ya Kitanzania ambayo ni shilingi. Unazungumzia huyu mbunge ambaye anatunga sheria anaithamini dola kuliko shilingi. Lakini pia kwa sheria zao wabunge walizozitengeneza ambazo sio dhambi, wengine wamezikuta, kupitia mishahara na posho zao hawakatwi kodi hata senti moja. Japo sheria inaeleza wafanyakazi wa serikali na sekta za umma, sekta binafsi, wote wanatakiwa kulipia kodi kwenye mshahara wanaopata, lakini wabunge kwao haipo hivyo. Kwa naona sasa ni wakati ambao kama taifa tunahitaji kuwa na watu makini sana wanaokuwa bungeni. Nafikiria pia kupitia hizi kauli, nimesikiliza chombo kimoja cha habari kinasema kwamba yule mbunge aliyesema vile ambaye ni Maganga, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Chongolo amesema kwamba aache kazi hiyo ya ubunge, aache ubunge kama anaona hiyo hela haitoshi. Na hii sasa hivi inatakiwa hawa viongozi wa vyama wawe serious zaidi na hawa wabunge waliopo bungeni, kwa sababu kwa kauli yake watu wanaacha kumtafsiri yeye, wanarudi hadi kwenye chama ambacho kimempa dhamana kwamba hichi chama kinasema ni chama cha wanyonge, ni chama ambacho kinatetea maslahi ya watu ambao kwa kiasi kikubwa wanatokea katika umaskini ulio mkubwa. Anasimama mbunge ambaye analipwa zaidi ya milioni 11 anasema kwamba hiyo fedha haimtoshi. Kwa hiyo chama chake au vyama ambavyo vinawasimamia wabunge vinahitaji kuwa na uwanda mpana sana kuwatafakari. Je, hawa watu walikuwa ni watu sahihi ambao tuliwapeleka kwenye hayo majimbo? Kwa mfano mimi ningekuwa ni mwenyekiti wa chama, haijalishi huyu mtu kaongea wapi, labda ningetengeneza mfumo wa kumuondoa kama ambavyo wanatenguliwa na kuenguliwa watumishi wa umma, naye pia ni muengue kwa kauli hiyo tu moja ya kuongea hivyo. Tafsiri yake hana uweledi wa kile anachokizungumza, kama nia ya chama chake ni kuwatetea wananchi wanyonge. Hicho alichokisema kwamba ni mawazo ya watu wengi. Kuna watu wengine huwa wanajimilikisha wingi, yaani mtu akipenda kitu kimoja anawaambukiza na wengine bila kuwaambia kwamba wote tunapenda. Sasa pale wabunge wao walikuwa wengi wanapenda au hawapendi, tafsiri ya kibinadamu hakuna mtu ambaye anaweza kukataa nyongeza ya mshahara, nyongeza ya posho. Kwa hiyo ukizungumzia habari ya kuongeza, wengi wanapenda, lakini wanapenda na wanataka kwa wakati gani? Yeye kwa wakati huu ambapo tumeambiwa na waziri wa fedha kwa bajeti hii mpya tukaze na tufunge mikanda kweli kweli, yeye ndo anataka wakati huu huo aongezewe. Daktari hajapewa nafasi ya kuzungumza, mwalimu hajapewa nafasi ya kuzungumza. Ukizungumzia habari ya kuongezwa kwa mshahara ni ishu ya kitaifa ambayo kila mfanyakazi angetamani hilo litokee, lakini kutokana na watu kuangalia vipaumbele vya taifa, ndio maana kuna imepita miaka 5 watu hawajaongezewa mishahara wala kupandishwa madaraja, lakini watu waliridhika na kuumia kimya kimya. Hakuna aliyesimama na kusema kwamba kile anachokipata na akimtoshi na anahitaji kuongezewa. Walikuwa wanaongea kwenye vikao rasmi, lakini yeye anawajumuisha wenzake katika hili ili kuhalalisha ile kiu yake ya tamaa ya kupata hizo fedha. Na bahati mbaya au nzuri, issue sio kupata hizo fedha wala kuongezewa. Wangekuwa wanapewa mamilioni ya fedha, labda milioni 50, alafu tunaona kweli mwananchi akienda na shida, mtoto wake hana ada anamsaidia, sijui kuna barabara haipitiki ya mtaani kwake, yeye mwenyewe anaamua kutengeneza kwa fedha zake bila kusubiria serikali. Tungesema wapewe, kwa sababu ukiangalia mfumo wetu wa bunge tulionao kwa kiasi kikubwa serikali ndio inafanya majukumu yake au inatekeleza majukumu yake. Ukiangalia hata kwenye baadhi ya majimbo ambayo kuna wakati chama tawala kulikuwa kuna kauli inasema kwamba kama mbunge hatokani na chama tawala hatupeleki maendeleo. Je, kwa miaka 5 maendeleo yalipelekwa hayajapelekwa? Na kama yalipelekwa au hayakupelekwa, kuna watu walikufa, kuna watu walilalamika. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba serikali yenyewe inajiswitch na kuona ni sehemu gani ipeleke barabara, sehemu gani ipeleke maji, sehemu gani ipeleke madawa. Wabunge kilichobakia kazi yao ni kwenda bungeni. Labda kuna mfumo mwingine wa namna ambavyo wanawakilisha kero na mahitaji ya wananchi, lakini kama mfumo ni ule wa kupiga makofi kwenye meza, naamini mtu yoyote ambaye atapelekwa pale ana uwezo wa kufanya hivyo.
Kwa bado hawaonyeshi tija ya kuwafanya wananchi waone kweli wanastahili kuongezewa hiyo fedha. Kwa kauli hizi kwa kiasi kikubwa zinaenda kukihukumu chama tawala, kwa sababu watu watakuwa wanaweka hizi klipu na kusema kwamba wasikilizeni hawa, sisi tulikuwepo kipindi fulani, wakati tupo sisi hapa tulileta maji, tulileta, hatukunungunika, lakini hawa tulipoacha wenyewe, msikilize huyu alichokifanya, hicho huyu alichokiongea. Kwa hiyo kitaenda kuwapa ugumu sana wabunge wanaotokana na chama ambacho huyo mbunge kaongea hiyo kauli, kwa sababu itaonekana kwamba kumbe wanaenda kule kwa ajili ya maslahi ya fedha na sio kwa ajili ya kuwatumikia wananchi kama ambavyo huwa wanawaahidi kwenye majukwaa.